Yes, hakika it is another time, ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa mwanamichezo kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na kukuletea zile exclusive update mbalimbali. Mimi naitwa Mr. Dan Deal, hii ni Mponela Update, na kubwa zaidi ambalo nimekuja nalo ni kutokana na chanzo changu kama ambavyo kinadai kwamba Yao Kouassi Attohoula, beki kisiki kutoka Young Africans ambaye alidumu na kikosi cha ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na sasa yupo kwenye kikosi cha wananchi ambapo tayari ameshamaliza mkataba wa miaka 2. Na Yao Kouassi Attohoula, taarifa zinaeleza kwamba kwa sasa yuko majeruhi na ilivyodai kwamba huenda majeraha yake yakadumu mpaka kunako mwezi Januari 2026, kitu ambacho kimewapelekea Young Africans kuweza kumsajili beki wa Singida Fountain Gate au Singida Black Star Frank Assinki, raia kutokea Ghana. Na kubwa zaidi kinachosubiriwa ni kutokana na Young Africans kuweza kutokuvumilia kukaa na Yao Kouassi Attohoula kwa muda ambao watakuwa naye mpaka mwezi Januari, dirisha dogo litakalofunguliwa. Na Young Africans wameamua kwenda kumsajili beki Frank Assinki, raia wa Ghana ambaye anakitumikia kikosi cha Singida Black Star kinachopatikana pale mkoani Singida, ambapo Singida wamefanya vizuri kweli kweli ligi iliyoisha ya NBC Premier League wakimaliza nafasi ya nne. Frank Assinki atakuja kuirithi nafasi ya Yao Kouassi Attohoula, ambapo Young Africans hawana mpango wa kumwacha Yao Kouassi Attohoula kwa sasa ambaye yuko majeruhi. Na tukumbuke Yao Kouassi Attohoula alikuja na Stephane Aziz Ki msimu wa Pacome Zouzoua, Yanga ya asali na maziwa, Yanga ambayo ilifanya vizuri kweli kweli. Je, Frank Assinki atakuja kuirithi nafasi vizuri ya Yao Kouassi Attohoula ndani ya kikosi cha Young Africans? Kumbuka Young Africans saa hizi wana wachezaji wazuri kweli kweli, wana kocha mzuri Romain Folz, wana Musa Doumbia, wana Celestin Ecua. Je, Frank Assinki ataenda kupiki kwenye mfumo mzima wa Romain Folz, raia wa Ufaransa, kocha mpya wa Young Africans? Yote hayo utaendelea kuwasikia hapa kupitia Mponela Update. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali na ukiendelea kusubscribe itakuwa vyema vizuri na itakuwa imekaa swadata zaidi. Mimi naitwa Michael Alois, unaweza niita mtaalamu wa pasi za mwisho Mr. Dan Deal.